Ni matayarisho ya mwisho mwisho yakiwa yanafanyika katika uwanja wa Liti hapa mkoani Singida kuelekea mchezo wa kesho ambao utawakutanisha wenyeji Singida Big Star dhidi ya Dodoma Jiji FC Walima Zabibu kutokea Dodoma, ambao hata na hivyo bado hawana alama hata moja baada ya kupoteza michezo yote miwili. Singida Big Stars wanateremka dimbani kesho na wanatazamwa kwa umakini. Iwapo watashinda mchezo huo watakwea kileleni kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kocha wa Singida Big Stars Hans van der Pluijm amezungumza na waandishi habari leo kuelekea mchezo huo na amesema kwamba wanautazama mchezo huo kwa uangalifu mkubwa kwa sababu Dodoma Jiji wataingia wakiwa na shauku kubwa ya kupata angalau hata alama moja. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.
In my opinion, we have worked very hard this week for the third match against Dodoma JJ. And of course, we have spoken a lot to the players, in particular because of Dodoma has no points. And everybody knows in football, everything is possible. If you underrate an opponent, that means you don't give respect to an opponent. And what I, as coach, always said, look, every match is like a final for us. Everybody wants to beat Singida Big Stars now. And we have to be prepared for that. And in my opinion, we have done enough this week to get them psychological and physically, technically on the rails, because we know that it will not be an easy match. There are no easy matches in this Premier League this year. I have seen how many teams and it is very, very competitive. And yeah, hopefully we are going to win this match because I think we have done enough. The preparation was good, but it is always like that. The training is for the coaches and the match is for the players. They have to show it there. And with the right attitude and with the right determination, we will see. And on the end of the 90 minutes, who will be the winner.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri na kila kitu alichotupa mwalimu tumekipokea vizuri, na leo tumemaliza mazoezi ya mwisho ili kwenda kwenye game kufanya vizuri zaidi, na tunaahidi washabiki zetu watokeze kwa wingi tu kutupa support kubwa. Sisi ndo mabingwa wapya wa ligi kuu msimu huu.
Mechi muhimu sana kesho, mechi muhimu sana kwa sababu ni mechi ambayo kama tutapata matokeo mazuri maana yake tunaenda kuongoza ligi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina tension kiasi kikubwa. Ukiangalia pia wenzetu Dodoma Jiji hawajapoteza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo tunaamini katika hali tu ya kawaida ya kimichezo, tunaamini kesho watakuja kwa nguvu sana kwa ajili ya kuja kuleta ushindani. So ni mechi ngumu, si mechi rahisi kama tunavyofikiria, lakini kwa sababu na sisi timu yetu tunataka matokeo na tumejipanga vizuri na tuna malengo makubwa kwenye msimu huu. So tutajitahidi, tutapambana, tutaenda kufanya vizuri. Niwaambie tu mashabiki, niwaombe wajitokeze kwa wingi uwanjani, waweze kufika kwa wingi sana kuishangilia timu yetu, kwa sababu support yao ni moja ya kitu ambacho kinawapa nguvu wachezaji kuweza kufanya vizuri uwanjani.
Tunakwenda kucheza mechi yetu kesho. Tunaifahamu Singida, tunaiheshimu Singida na pia tunafahamu hali yetu kama jinsi ambavyo umeuliza kwamba tumejiandaje kutokana na matokeo mawili ya mechi za awali hatujafanya vizuri. Tulipata mapumziko kama ya siku tatu hivi, ni nne jumla baada ya ligi kusimama. Kila wachezaji walirejea, tukakaa chini kuiangalia timu yetu ina mapungufu sehemu gani. Kwa hiyo tukajaribu kutesti kwenye fiziki, tukaona wachezaji wamerudi kwenye condition ipi. Kwa hiyo training yetu ikaanzia pale ile hali waliorudi nayo wachezaji. Tunataka kutengeneza ubora wa timu yetu kiushindani. Kwa hiyo tumefanya mazoezi ya kutosha kwa upande wa utimamu wa mwili, lakini pia vile vile tukajaribu kuangalia katika mfumo. Unajua timu imekuwa na maingizo ya wachezaji wapya. Katika wachezaji wale wa awali na sasa hivi kuna takiwa pawepo na ile combination. Kwa hiyo tumejitahidi kuwaingiza kwenye muunganiko. Tofauti tutaiona kuanzia mechi ya kesho, lakini sio jambo ambalo linakamilika kwa siku moja. Training ni process ambayo inakwenda taratibu taratibu, na wachezaji wengi wataingia katika mfumo kadri jinsi tunavyoendelea mbele. Lakini kwa waliopo tuliokuja nao hapa mpaka sasa hivi wako imara kabisa kuikabili mechi ya kesho, kama jinsi ambavyo tunasema kwamba tunaifahamu Singida, tunaheshimu usajili wake na jinsi ilivyo, na sisi pia vile vile tumesajili vizuri, tunao uwezo wa kuelekeza vizuri na wachezaji wanayo ari mpaka sasa hivi ninavyozungumza wako tayari kwa mechi ya kesho.
Nachowaomba wapenzi wa Dodoma pale si mbali na hapa, wakaribie, na wale watakaokuwa wameshindwa kufika basi wawe katika TV bila wasiwasi. Tutakwenda kuwaonyesha mabadiliko makubwa tuliyofanya katika kipindi hiki cha maandalizi.
Naamini kesho utakuwa mchezo mzuri sana, yaani mechi itakuwa nzuri kwao, yani sio ya kukosa. Watu wajitokeze kwa wingi, wapenzi wetu wa Dodoma ambao wapo hapa Singida wajitokeze kwa wingi, waje kutusapoti, kwa maana kwamba utakuwa mchezo mzuri sana, kwa sababu tuna kila sababu ya kuondoka na alama katika mchezo wa kesho. Tumekuja kutafuta pointi, hatujaja kutembea. Kwa hiyo sisi tunaamini, tumejiandaa, tuko vizuri, tutaondoka na pointi tatu katika mchezo wa kesho, ili tuwape furaha wapenzi wetu wa Dodoma, kwa sababu kwa matokeo tuliopata huko nyuma tunaona kabisa kwamba hawajafurahishwa nayo, wameumia. Kwa hiyo kesho ni siku ya kuwapa furaha mashabiki wetu. Kwa hiyo waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, waliokuwa nyumbani watusapoti pia kupitia hata kwenye televisheni, na waliokuwa karibu na huku basi tunawaomba waje kwa wingi ili waweze kutusapoti, tuondoke na alama tatu katika mchezo wa kesho.
Kutoka hapa uwanja wa Liti mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Sports.